Waandishi wa habari tumewaita hapa kama kawaida yetu katika namna ya kuweza kubadilishana mawazo. Kama mnavyofahamu hivi sasa kwamba nchi yetu hii kumekuwa na homa nyingi sasa hivi ambazo watu wengi wanapata homa, na hasa homa hizi ambazo asili yake inakuwa ni homa za kupumua na shida katika kupumua. Na kesi hii ama taarifa hizi au maradhi haya yamekuwa sasa hivi yamekumba watu wengi sana, na tahadhari nyingi ambazo tumeendelea viongozi wetu kutuambia kwamba tuchukue tahadhari. Sasa homa hizi ni katika mtihani ambao Mwenyezi Mungu ametupa, na hata ukiangalia ulimwengu mzima kuna maradhi mbalimbali, kuna maradhi mengine ya kuambukiza na mengine si ya kuambukiza, lakini almuradi kwamba ulimwengu upo katika mtihani mkubwa hivi sasa. Na hapa kwetu sisi kumekuwa kuna homa hizi za maradhi haya ya kuambukiza. Wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipokuwa anaingia matatizo au kunapatikana mtihani au kunapatikana maradhi yale ya kuambukiza mfano, au wakati mwingine shida, jua kali, njaa, basi Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anawaelekeza waumini na Waislamu wote nini wanachotakiwa kufanya. Takiwa kufanya, lazima turudi kwa Mwenyezi Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu. Hili ndio jambo la msingi sana ambalo tumekuiteni na mlifahamu na muelewe kwamba tuwaambie na tuwaelimishe watu wote kwamba hasa taarifa hii inawahusu maimamu wa misikiti yote ya Zanzibar. Turudi kwa Mwenyezi Mungu kwa kumwomba Mwenyezi Mungu atuondoshee mtihani huu. La malja wala malja illa ilaihi, hakuna pa kukimbilia wala hakuna pa kurejea isipokuwa turudi kwake Mwenyezi Mungu, tutubie kwake Mwenyezi Mungu, tuombe msamaha wake Mwenyezi Mungu, tuombe rehema zake Mwenyezi Mungu, ili Mwenyezi Mungu atuondoshee mtihani huu wa maradhi. Kwa hivyo tunaagiza misikiti yote ya Unguja na Pemba kuona katika kuleta kunuti dua hii, kwa sababu ndiyo asili ya kunuti, kwamba inapotokezea balaa na huu ndo wakati wake. Haya maradhi ambayo yako hivi sasa hivi ya ugonjwa huu wa kupumua na shida hii watu wengi wamekuwa nao, hii ni katika mtihani na katika balaa kubwa sana. Inabidi turudi kwa Mwenyezi Mungu, tumuombe Mwenyezi Mungu atuondoshee huu mtihani. Kwa hivyo agizo hili kwa maisikiti yote na kwa imamu wote kwamba vipindi vitano vya sala vyote wanaleta dua hii ya kunuti, asili yake Allahumma hadina fi man hadaita wa afina fi man afaita. Na dua nyingine Allahumma inna na'udhu bika minal baras wal jununi wal judhami wa min sayyi'il asqam Allahumma afina wa'fu anna waltufina wahfadhna wal muslimin, na dua nyingine zote ambazo tunaweza tukazileta. Lakini jengine, jambo la pili ni muhimu sana katika wakati huu ambao tunaokwenda nao, tahadhari zikaendelea kuchukuliwa ikiwemo kwa upande wa madrasa, hata kwa upande wa misikiti, katika ule utaratibu ambao hata kipindi cha nyuma tuliwahi kuelekeza hapa wa kuhakikisha usafi muda wote, kuweka sabuni zile za kunawia madrasa, tuone kwamba wanaweka sabuni, na misikitini halikadhalika. Na nini? Kwa sababu sio tu kwa wakati huu ambao tuna matatizo haya ya maradhi haya sasa hivi ambayo yapo, lakini asili kwamba Uislamu wenyewe msingi wake unahimiza usafi. Na nyote mnaifahamu na yote mnayafahamu, bunya alislamu ala nadhafa, Uislamu umejengwa katika misingi ya usafi. Alislamu nadhifun, kwamba Uislamu ni usafi, fatanadhafu, basi na nyinyi safisheni. Kwa hivyo katika maeneo yote yanatakiwa yafanywe usafi, halikadhalika katika madrasa ziwe safi na sabuni za kunawia. Yote ni katika tahadhari ambazo hata madaktari wao wenyewe wameelekeza haya. Kwa upande wa misikiti halikadhalika, tuweze kuona msikitini tunaingia tunakuta maji ya kunawia na mambo mengine kama hayo. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu, tuweze kuona katika kila mikusanyiko yetu hii, kama mikusanyiko mfano ya maziko, kwa sababu zote shughuli za kidini hizi, kama ya maziko mfano wake, kama ya khitma, kama za 40 na hali kadhalika, watu wanalala matanga hata katika darsa mbalimbali misikitini, basi tuweze kuona namna iliyokuwa nzuri, na kwa sababu hata mambo ambayo yakawa yametolewa maelekezo na watu wa afya, na sisi tunaona kwamba ni jambo muhimu sana, kwa sababu Uislamu unataka uchukue tahadhari. Ya ayuhalladhina amanu khudhu hidhrakum, enyi ambao mlioamini chukueni tahadhari katika mambo, wala tulqu biaidikum ila tahluka, wala msijiingize kwa mikono yenu katika maangamizi. Kwa hivyo taarifa hii ya tatu ni kwamba katika mikusanyiko yetu yote hii ya shughuli zetu hizi, ikiwemo maziko, ikiwemo ya darsa Basi tupeane angalau nafasi kwa kadri itakavyowezekana, kwa kadri itakavyowezekana kwamba tunaweza tukapeana nafasi au tukapeana nafasi baina ya mtu na mtu, basi ni bora kufanya hivyo kwa kadri vile ambavyo itakavyoonekana inafaa au vile ambavyo itakavyoonekana inawezekana. Jambo hili tulichukulie tahadhari. Hii namna moja. Lakini upande wa pili tuje katika upande wa ibada. Haya matatu tumeeleza. La kwanza, kunuti katika misikiti yote katika vipindi vyote vitano. Jambo la pili, kuchukua tahadhari ya kuweka sabuni kunawa katika madrasa zote pamoja na misikiti yote. Jambo la tatu, katika mikusanyiko ya shughuli hizi za maziko, za madarsa na mambo mengine, kupeana nafasi kwa kadri itakavyowezekana. Lengo lake tu ni kuchukua tahadhari. Lengo lake tu ni kuchukua tahadhari. Jambo jingine ambalo la ibada, tunawakumbusha wenzetu swala la kuchinja. Kwa sababu kuchinja ni ibada. Fasalli lirabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako na uchinje kwa ajili ya Mola wako. Kuchinja ni ibada. Arraghba, kuwa na hofu ni ibada. Atawakul, kumtegemea Mwenyezi Mungu ni ibada. Kila kitu kinakuwa ni ibada. Sasa katika ibada hii ya kuchinja, tunawakumbusha ndugu zetu wale ambao wanaochinja wazingatie sana taratibu za kuchinja, kwa sababu wakati mwingine unaweza kuona kwamba watu wanachinja katika maeneo ambayo hata hayastahiki, katika maeneo machafu, lakini baya zaidi unakuta kwamba hao wanaochinja wengine unakuta wamelewa wanachinja, lakini vile vile unakuta mtu kapanga kuku watatu, wanne, watano, cha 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 anachinja, ala hawajafa wale kuku wanawatia katika maji ya moto, wanakufia mle mle, wanamaliza kumla, anawahi kwenda kufanya nini? Kuchuna. Hili sijui kama mmeliona na nyinyi wenzetu waandishi wa habari. Sasa hii kuchinja ni ibada, na kila mmoja asimamie lile la kwake katika uchinjaji. Kitoweo kinachokuja huku sisi tukala, tunategemea wao wachinjaji wamesimamia vipi jambo hili. Wao ndo masuulu kwamba wao wametuchinjia kule. Sasa wakiwa wanakuja kutulisha vitu ambavyo tayari havikustahiki, ina maana watabeba dhima, wasione kwamba ni jambo jepesi. Mtume anasema inna Allaha kataba al-ihsana ala kulli shay, Mwenyezi Mungu ameandika ihsani katika kila kitu, katika kila jambo lifanyiwe ihsani. Idha dhabahtum fa ahsinu dhibha, mnapochinja fanyeni uzuri katika kuchinja kwenu, mfanyeni uzuri. Waluhiddu ahadukum shafarao, mmoja wenu anoe kisu chake vizuri kabisa, kile kichinjwa chake akipe raha kabisa katika uchinjaji. Sasa leo anamaliza tu hata na wengine unakuta wamewaning'iniza wale, alafu anapiga kisu, anapiga kisu, shingo zimeelekea chini, piga kisu, piga kisu, piga kisu, kwa mzuri kabisa, alafu anachukua mbio anatia katika maji ya moto, wala hawajafa. Jambo la kuchinja ni swala la ibada. Ofisi ya Mufti ina jukumu la kuyasimamia yote haya, ibada za watu kuona kwamba zinakwenda sawa, ili watu wasije wakalishwa vyakula ambavyo kumbe vimekufa au kibudu au namna mengine anofanana na hayo. Waandishi wa habari, na kushukuruni sana kwa kunisikiliza. Asante.